Zaidi. Wizara ya Afya imesisitiza kuwa itaongeza idadi ya wahudumu wa afya katika kaunti mbalimbali ili kuhakikisha kaunti zote zina uwezo wa kupambana na janga hili la COVID-19. Hata hivyo, wahudumu wa afya pia wako matatani.
The number of healthcare workers who have been infected since we started reporting cases, the number is 186. Out of these, 102 are females and 84 are males.
Huku mazungumzo ya kuondoa marufuku yote ya korona yakiendelea, suala la uwajibikaji limesisitizwa.
The pandemic has created a situation where we have to balance between lives, saving lives, and saving livelihoods. The containment measures have resulted in discomfort and pain to our people. The economy has been hit hard, with many Kenyans losing their means of livelihoods. That we do for COVID-19 is an intensive test that is also resource intensive in terms of what it requires. We have just talked about the supply chain, what it requires and all of that. It's not a simple test, and it is resource intensive. The fact that we are able to actually do it in 28 facilities across the country is an achievement in itself.
Kaunti ya Nairobi, Mombasa, Busia, Kisii, Taita Taveta na Uasin Gishu ndizo kaunti ambazo zimenakili visa vingi vya korona. Kufikia sasa angalau watu 600 wanaugulia nyumbani na huenda serikali ikatumia mbinu hiyo endapo suhula za afya zitalemewa na idadi kubwa ya maambukizi siku za usoni. Helen Aura, NTV.